Kwanza utawala bora, mimi nimefurahi kusikiliza mada ya Bwana Hassan. Mimi utawala bora kwangu naona ina misingi mikuu miwili. Kwanza kabisa sisi asasi za kiraia, nasema sisi kwa sababu na mimi vile vile ni mwenyekiti wa asasi mojawapo ya kiraia ambayo ina operate kwa masuala ya community development. Sisi tunatakiwa kuhakikisha kwamba serikali yenyewe inawajibika. Sasa kama tunawajibisha wengine, basi na sisi inatakiwa tuanze kwetu. Lakini ya pili, uwajibikaji na utawala bora ni msingi mkuu wa kujenga asasi ambayo ni endelevu. Kama huna utawala bora kwenye asasi yako, uendelevu utakuwa ni mgumu sana, kwa sababu baada ya muda utajulikana kwamba wewe hueleweki eleweki. Sasa hata funding itakuwa tabu, support itakuwa tabu. Kwa hiyo endelevu, sasa asasi endelevu ni msingi sana, inahitaji kuwa na utawala bora. Sasa utafiti huu uliofanywa, Bwana Hassan, umeipata pata?
Tayari.
Haipatikani?
Tayari ishapata.
Sisi tuende mwanzo. Hiyo ni presentation au ni text nzima? Ni report?
Lakini iko PowerPoint.
Iko PowerPoint? Basi sawa sawa. Sawa, sasa nianze na research team yenyewe. Tulikuwa ni watu watano. Mimi nilikuwa naongoza hiyo timu, lakini tulikuwa na Dr. Paulo Tibandebage, Rukia Wadud, Vivian Kazi na Solomon Barego. Hao ndio tulikuwa timu ambayo ilikuwa inafanya hiyo study. Lakini hasa study ya Zanzibar alifanya Rukia Wadud, ndiye alizunguka Zanzibar, Unguja na Pemba kuleta ripoti. Kwa leo nawasilisha kwa niaba ya wenzangu. Kwanza tulibaini kwamba emergency ya CSO zimeibuka hasa wakati wa liberalization. Ikaanza liberalization ya uchumi, ikaja liberalization ya kisiasa iliyoruhusu vyama vingi, ikaruhusu na asasi za kiraia ndio zikaibuka. Kabla hapo ilikuwa, kwa hiyo zimekuwa registered nyingi sana kuanzia mwaka 95, ambapo tunaona asasi 1296 zimeandikishwa kati ya mwaka 95 na mwaka 2016, zimeandikishwa na the Business and Property Registration Agency. Zinadili na nini? Ndio tutaangalia kwenye findings. Sasa tuliyoyapata, kwanza niseme kwamba tulichukua sample ya asasi 22. Najua ziko asasi nyingi, lakini kiutafiti inatakiwa unachukua sample ambayo inakupa picha ya asasi zote. Sasa inawezekana kama hukusample vizuri, inawezekana picha isitoke kamili kabisa, lakini ukisample vizuri itatoka picha ambayo inawakilisha asasi zote. Sasa hapa itakuwa vizuri kusikia kama tuliyoyapata yanaendana na yale ambayo ninyi mnayajua kwenye asasi zenu. Haya, asasi za namna gani tulizikuta? Asasi Zanzibar ziko za CBO, NGO, FDO za dini, professional associations za professionals, trade unions, na research organizations, women organizations, youth organizations, na organizations working with the people with disabilities. Kwa hiyo ni range kubwa ya hizo CSOs. Geographically tulikuta kwamba nyingi sana ziko located mijini, lakini kama asilimia 72 hivi, Zina makao makuu yake mijini, lakini kazi zinafanyika kote. Wale ambao wanafanya mijini na vijijini kwa pamoja ni kama asilimia 82. Wale ambao wanafanya mijini peke yake ni kama asilimia 4.5. Wale wanaofanya vijijini peke yake ni asilimia 13.6, lakini wengi wanafanya mijini na vijijini. Na hiyo ndio inaonyeshwa pale, wale ambao wanafanya kote mijini na vijijini ndio wale unaona kwenye chart ile. Haya, kwenye sekta ambazo zinafanywa na asasi, nikuta sekta zinazofanywa na ambapo asasi zipo karibu asilimia 20 wanafanya advocacy na lobbying ambayo tumesikia hapa. Asilimia 15 wanafanya training, na hii inafuatiwa na afya, HIV AIDS, human rights, natural resources and so on. Kwa hiyo zimekuwa, next page utaona zimeonyesha ni sekta gani ambazo zinawakilishwa. Tuendelee next page the last time. Hapo utaona asasi gani zinawakilishwa. Wengi sana ni advocacy, na hiyo inayotokea hapo chini, advocacy na lobbying, ikafuatiwa na elimu na training. Haya, tukiangalia upande wa legal na regulatory environment ambayo hizo asasi zina operate. The Societies Act number 6 ya 95 on registration ya NGOs na NGO policy ambayo ilikuwa formulated 2009 zinaongeza opportunities za kuformalize hizi CSOs, kwamba kuregister kuna kuwepo. Kwa hiyo badala ya kuwa na asasi ambazo haziko registered. Most of the CSOs za Zanzibar ziko registered under this arrangement. There are however other organizations ambazo which identify themselves as NGOs ambazo ziko registered kwa misingi mingine, ile ya Land Perpetual Succession Decree, Cap 101 and other regulatory frameworks. Kwa hiyo sio mahali pamoja tu ambapo zote zina register, zingine huku, zingine huku, zingine huku, lakini kimsingi ni kwamba zinakuwa registered. Ila zikiwa registered huku na huku, kupata data ya hizi CSO kidogo inakuwa ni changamoto. Sasa ni mpaka Januari 2012 Office of the Registrar General imekuwa the only entity ambayo ina oversee implementation ya hizi 14 pieces of legislation ambazo zimetajwa. Sasa tukawauliza, je, ni rahisi kuregister au ni ngumu? Wengi asilimia 70 karibu 73 walisema ni rahisi kujiandikisha. Kujiandikisha hakui kizingiti kikubwa sana kwamba asasi inajaribu kujiandikisha inashindwa. Lakini baadhi ya hao wengi vile vile walisema kama asilimia 82 walisema gharama ya kujiandikisha sio prohibitive, ni reasonable, haizuii asasi isijiregister. Na hiyo ndio inaonyesha kwenye chati hapo kwamba kujiregister kwanza sio kazi ngumu sana na sio gharama ambayo inazuia. Wengi walisema hivyo. Labda tuende kwenye state of human resources. Hapo ndio tulikuta ambayo inafanana na presentation ambayo imepita kwamba ni asilimia 59 walisema, tulikuta wana wafanyakazi 6 mpaka 15, na asilimia 4.5 walikuwa na wafanyakazi wachache chini ya 5, na 4.5% walikuwa na wafanyakazi zaidi ya 50. Kwa hiyo wengi wana range kati ya 6 na 15 hapo kwa wingi. Lakini kwa employment status, staff wengi sio permanent. Ni wale ambao wanajitolea au wako temporary, ndio wako wengi kwenye.
CSO. Kwa ile point ambayo Hassan alisema moyo wa kujitolea, kwa sababu wengi wanajitolea, basi moyo wa kujitolea utakuwa ni msingi mzuri wa kuimarisha CSOs. Lakini some of the part-time staff tulikuta ni waajiriwa wa serikalini. Sasa mara zingine naleta link nzuri ya resources, lakini inaweza ikaleta mgongano wa maslahi. Na kwa kule serikalini anatupia huko kwenye NGO, anakimbia anadaka kule mwenyewe. Sasa hiyo inaweza kuleta conflict of interest na ikaacha resources zisiende kule ambako zinatakiwa kwenda. Sasa education profile tulikuta kwamba asilimia 56 wana diploma kuja chini, wenye degree kwenda juu ni chini ya asilimia 44, na wengi tulikuta ni wako umri wa 36 mpaka 45 hapo. Kwa hiyo sio wazee sana, bado wana muda wa kufanya kazi. Haya, sasa staff development, tulikuta nafasi za kujiendeleza, kusomeshwa, training opportunities ni ndogo sana. Kwa hiyo tulikuta asasi nyingi hawajafanya training ya watu wao. Na hii inatokana na funding inayokuja haina provision ya training na capacity building. Kwa hiyo wanafanya kazi kwenye mazingira hayo. Majority walisema hawajapoteza staff wao. Asilimia karibu 55 wanasema kwa mwaka mzima uliopita hawakupoteza staff wowote. Kwa hiyo sio dalili nzuri. Lakini 45% na point tano walisema kati ya mfanyakazi mmoja mpaka watano waliondoka kwenye asasi kwa sababu ya ama walifukuzwa kazi, kusimamishwa kazi, au